Town Bagamoyo, historical town.
Okay, karibuni. Hii ni moja ya mfano, ni moja ya msikiti ambao wageni hale waliofika katika eneo hili basi waliujenga. Kuna sheria mbalimbali kabla tujaingia katika msikiti wetu, kwa maana katika lengo ambalo tumeenda kulisoma pale, basi bango letu limetuonyesha tunaingia katika sehemu takatifu. Basi sehemu takatifu ni sehemu yote inayofanyika ibada, iwe ni kanisani, iwe ni msikitini. Basi eneo hili ambalo tunaliona mbele yetu, huu ni msikiti. Ni msikiti wa kwanza katika mji wa Bagamoyo, lakini ni msikiti wa pili katika pwani ya Afrika Mashariki ambao tunauona katika eneo hili. Msikiti huu ambao tunaangalia hapa una zaidi ya miaka 800 na kama sasa hivi tunaona umeshadondoka kutokana na mji huu pia ulishakufa. Sababu ya mji huu kufa tukisogea mbali zaidi tutaenda kufahamu, lakini vingi tunavyoona huu ulikuwa ni msikiti kwa sababu tafiti ya kwanza ilifanyika mwaka 1958 mpaka mwaka 1959, na alofanya tafiti hii alijulikana kama Bwana Neville Chittick, ni mtu kutoka Uingereza akisaidiana na collaboration ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kipindi kile walikuwa wanasoma masuala ya archaeology. Waliofika katika maeneo haya walikuja kufumbua vitu vya kale kipindi kile, basi kuja kugundua kuna vingi vilivyokuwepo katika eneo hili. Basi msikiti huu ulijulika kwa maana mbele yetu kuna kibla. Msikiti huu umegawanyika katika sehemu kuu nne. Mbele yetu pale ni sehemu ya wanawake katika kuswali kama sheria ya Kiislamu inavyosema, hawashei sehemu moja kukaa na wanaume katika eneo hili. Basi pale ilikuwa sababu wanawake, hii ilikuwa sehemu ya wanaume. Msikiti huu ulijengwa kwa material mbalimbali ambayo tunauangalia mawe yaliyotumika hapa. Tukumbuke babu zetu walikuwa wanajenga majengo yao kwa kutumia nyasi, makuti, matope na vitu mbalimbali. Lakini ujio wa Washirazi katika pwani hii ya Bagamoyo, basi walikuja wakaundulisha moja ya matiro ambayo haya tunaita ni mawe, kwa lugha ya Kiswahili tunaita matumbawe, ila kwa lugha ya Kiingereza tunaita coral reef, ambayo tunaangalia katika sehemu hii. Tukumbuke zamani ilikuwa mna teknolojia ya simenti, lakini tunajiuliza kwa nini jengo limekaa mpaka sasa ni zaidi ya miaka 800 kutokana na haya ambayo matiro waliotumia. Haya ni mawe, formation mbalimbali ambayo walikuwa wanatumia kipindi kile kujengea, tutaenda kufahamu ndani ya makumbusho. Lakini juu tukumbuke ilikuwa hakuna teknolojia ya chuma, basi walikuwa wanatumia miti aina ya mikoko kuwekezea katika paa zao kipindi kile kabla chuma hazijafika katika eneo hili. Karibuni tuangalie sehemu ya tatu na ya nne katika eneo la msikiti au katika eneo ya karne ya 13. Karibuni. Hii ni sehemu ya tatu ya msikiti ambao tunaona katika eneo hili, na msikiti huu sio kwamba msikiti ulikuwa ni wa ghorofa, hapana. Msikiti huu ambao tunaona katika eneo hili ulikuwa ni msikiti ambao umewekezwa kawaida, lakini matumizi ya ngazi hizi zilikuwa zinatumika kwa ajili ya muadhini. Tunaamini wengi tunasikia muda wa kuswali, muda wa Waislamu ukifika wakati wa kuswali basi huwa mnasikia adhana. Basi sehemu hii ngazi ilikuwa wanamchagua mtu mmoja mwenye kipawa kikubwa cha sauti, basi anapanda juu kwa ajili ya kuitisha watu katika kuswali. Na ilikuwa matumizi ya ngazi hizi katika eneo hili. Okay, karibuni katika sehemu ya nne katika eneo hili ambao hii ni sehemu ya kisima. Ni sehemu pendwa sana katika watu wanaokuja kutembelea magofu ya Kaole, na ni sehemu ambayo ni pendwa, wengi hupenda historia ya eneo hili. Hichi ni kisima, na kisima hichi kiko katika eneo la msikiti, na kisima hichi kiko sasa watu waamini ni kisima cha maji ya maajabu au maji ya baraka. Kwa nini? Kutokana na maajabu yanayopatikana katika kisima hichi. Kisima hichi kilichimbwa na kujengewa mwaka 1250 mnamo karne ya 13. Lakini kwa sasa maji haya huaminika ni maji ya baraka, kwa maana kisima hichi kuanzia karne ya 13 mpaka sasa karne ya 21 tunavyoongea, maji yake hayajawahi kupungua kina chake wala kuongezeka kina chake. Maji haya watu sasa hivi huamini ni maji ya baraka kutokana na yale matumizi ya watu wanayotumia kwa sasa katika imani. Kisima hichi hata mvua inyeshe, maji utaona yameongezeka. Kama hichi ni kipindi cha mvua, lakini utaona visima vingi katika eneo la kijiji vimekauka kipindi cha ukame, lakini vingi utakuta vimejaa kipindi cha mvua. Lakini maji haya, kisima hichi kina futi 12, lakini maji haya yanaishia katika futi 3 tu hapa jinsi tunavyoangalia katika eneo hili. Na kwa sasa tukumbuke eneo hili lilikuwa ni eneo la bahari, basi tunaamini chochote utakachokichimba, maji yanayopatikana katika eneo la chini katika eneo hili basi ni maji chumvi. Lakini kinachoshangaza katika kisima hichi, maji haya hayana hata tone ya chumvi katika eneo hili. Hayo ni maajabu ya Mungu ambayo aliweza kufanya katika ardhi hii, na ndio maana wengi hutumia maji haya katika imani, wale wenye matatizo mbalimbali, wale wenye magonjwa ya ngozi, mikosi na vitu mbalimbali, basi watu hutumia maji haya katika imani na wengi huponyeka. Tuna shahidi mbalimbali za watu ambao wametumia maji haya katika imani, basi huja kutembelea katika kisima hichi. Maji haya unaruhusiwa kubeba ukiwa na chupa.
Unaruhusiwa kubeba na matumizi yake ni hayo, hayana masharti mengi, ni yale tu unuie uweze kutumia katika imani. Unaruhusiwa kugusa maji haya ambayo yana zaidi ya miaka 800 sasa katika eneo hili. Karibuni. Kuchimbwa kisima hichi ilikuwa sababu ni maji yake kutumika katika kutia udhu kipindi kile. Kama tunavyoamini, waliofika katika pwani wengi walikuwa ni imani ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kama sheria ya Kiislamu jinsi inavyojulikana, basi ili uweze kuingia msikitini lazima uweze kuwa msafi katika mwili wako. Basi ndio ilikuwa dhumuni la kisima hichi kuchimbwa. Na eneo hili ambalo tunaliangalia ni sehemu ilikuwa inatumika kama kurateni, walikuwa wanatumia katika kutia udhu katika eneo hili. Na jiwe tunaloliona katika eneo hili basi ni jiwe ambalo lilikuwa linatumika katika kutia udhu katika eneo hili katika kipindi kile, lilikuwa dhumuni la kisima hichi katika eneo hili. Eneo tunaloingia ni eneo la upande wa karne ya 13. Kama jinsi tunavyoendelea kuangalia upande wa karne ya 13 kuna vingi, lakini kama tunavyokumbuka kuna eneo la makaburi kama jinsi tunavyoangalia katika sehemu hii. Katika eneo hili kuna makaburi zaidi ya 22 katika eneo la makaburi ya upande wa karne ya 13. Tukumbuke baadhi ya vitabu vya dini vilivyotueleza na dini mbalimbali vilivyotueleza kwamba tutazaliwa, tutaishi, then tutakufa. Basi hata waliofika kipindi cha karne ya 13 katika eneo hili wenyewe waliishi katika eneo hili na wenyewe walikufa. Kuna makaburi mengi tunayoona katika sehemu hii, lakini kuna makaburi pia yenye minara kama jinsi tunaweza kuangalia, na kuna makaburi ambayo hayana minara. Makaburi yote ambayo unayaona yenye minara mirefu na kuna makaburi pia na minara mifupi. Basi kipindi kile Washirazi walikuwa wanajenga makaburi kwa ajili ya kuonesha wadhifa wa mtu na sifa aliyokuwa nao kipindi kile. Ndio maana makaburi haya jinsi unavyoweza kuangalia yametofautiana kwa kila namna kutokana na yale alikuwa anaendelea katika sehemu hii. Hauwezi kujengewa kaburi tofauti ukiwa na status fulani. Basi vingi unavyoona katika eneo hili vingi vina maelezo mbalimbali, lakini ndani ya makaburi haya yote 22 matatu ndio yameweza kuingia katika vitabu vya kihistoria. Tutaenda kuyajua makaburi hayo matatu yalikuwa ni akina nani, walifanyaje mpaka wakawajengea makaburi tofauti na wengine. Kaburi la kwanza tutaanza nalo ni hili pembeni yetu ambao tunaliangalia, ni kaburi lenye mnara mrefu kuliko yote ambao tunaona katika sehemu hii. Hili ni kaburi la kiongozi jamii ya Washirazi waliofika katika kipindi cha karne ya 13 katika eneo hili. Huyu alimjengea kaburi refu kuliko kaburi lenye mnara mrefu kuliko yote katika eneo hili, kwa maana ya kuonesha wadhifa na sifa yale alikuwa anaweza kufanya katika eneo hili. Basi mtu huyu alijulikana kama Ali bin Juma, ambao huyu alikuwa ndo Mshirazi au kiongozi wa Washirazi wale waliofika katika pwani ya Kaole kipindi kile. Huyu mtu huyu shahidi zake zilikutwa hapa. Kuna baadhi ya shahidi mbalimbali ambazo tunaziona katika eneo hili, maandishi ya Kiarabu ambayo kwa sasa yameshafutika, kwa maana mengi tafiti inapofanyika katika eneo hili maandishi haya yalikutwa yako covered, bado hayajadondoka wala bado hayajaharibika, na huku aliendelea kuonyesha sifa za mtu huyu katika eneo hili. Sifa kubwa, mtu huyu alizaliwa mwaka 1212 na akafa mwaka 1270, Ali bin Juma. Lakini katika kaburi lake, katika huu mnara ukiuangalia vizuri, kuna maeneo matano ambayo tunaona mashimo matano ambayo tunaona katika juu ya kaburi hili. Mashimo hayo hapo zamani waliweka sahani aina ya Kichina, tunasema sahani za kauli, ambao walikuwa wameziweka katika eneo hilo. Na lenyewe Washirazi wanatueleza kwamba waliziweka sahani hizi kwa ajili ya kuonesha sifa na wadhifa wa mtu huyu, kwa maana kutofautisha kaburi la kiongozi wao na makaburi mengine. Lakini kwa sasa tunaona sahani hizo hazionekani hata moja katika eneo hili. Sahani tatu zilikutwa hazipo kabla serikali haija kuhifadhi eneo hili, lakini sahani mbili zilikutwa katika eneo hili, na sahani hizo zilikuwa zina asili ya Uchina. Na basi research ya kwanza ikatueleza kwamba sahani zilizokutwa katika eneo hilo basi zilienda kuonyesha zile biashara zilikuwa zinafanyika katika ukanda wa pwani ikijulikana kama barter trade, kwa maana asili ya sahani hizo si eneo la Afrika. Zamani ilikuwa hatuwezi kutengeneza sahani aina ya udongo, basi sahani hizo zilikuwa zinapatikana katika eneo la Uchina. Zenyewe zilichukuliwa zikapelekwa katika makumbusho ya taifa Dar es Salaam kama shahidi ambazo zinapatikana katika eneo hili.
Kutoka bara ndani ndani, tukitoka
Karibuni katika kaburi la pili lenye maelezo katika eneo hili, na ni kaburi pendwa, moja ya makaburi ambayo yanapatikana katika eneo hili ni kaburi hili ambalo tunaliona hapa. Hili ni kaburi la wapendanao. Tuamini pia hata babu zetu zamani walikuwa wanapendana katika eneo hili. Basi hawa waliozikwa hapa ni wawili ambao aina ya kifo chao kiliwafanya basi wenyeji na wageni waliofika katika eneo hili wajulikane hawa ni wapendanao. Kaburi hili tunaliona lile muundo wa M ambao tunaliona katika eneo hili.
Waliozikwa hapa ni mke na mume, jamii ya Washirazi, ambao walionekana hawa ni wasafiri wanatoka eneo moja kwenda eneo lingine, ikiwemo walikuwa wanaonekana wanatoka hapa wanaenda kutafuta pwani nyingine katika eneo hili, kwa maana waliamini wenzao kipindi wanakuja katika eneo hili walikuja kwa magrupu makubwa sana, lakini si wote waliweza kufika katika pwani ya Kaole kipindi kile. Lakini research inatuonyesha watu hao walikuwa wanarudi nyuma. Tukiangalia nyuma yetu pale ni eneo la bandari, na bandari hiyo kwa sasa imeshakufa. Tukiangalia mita 60 kutoka pale unakutana na sehemu ya wazi ya bahari. Kuanzia pale ukihesabu kilomita 40 basi unaelekea katika eneo la Zanzibar. Tuna research zinatuonyesha watu hawa walikuwa wanavuka hapa wanaelekea eneo la Zanzibar. Lakini wakati wa safari yao walipata dhoruba kubwa sana katika eneo la bahari, ikiwemo ile jahazi lao kuharibika na kumezwa na maji katika eneo kubwa. Kama tunavyoamini, mkipata dharuba kubwa sana katika maji mkiwa zaidi ya wawili, basi mnaanza kutapatapa katika maji kama inavyoaminika, mfa maji aachi kutapatapa. Basi tunaona wawili hawa, mwanaume alijitahidi sana kumwokoa mke wake katika maji, lakini ilishindikana. Watu wao kwa maana walikuwa wamefika katika kina kirefu cha maji. Cha kushangaza ni kwamba aina ya kifo chao walikutwa mwanamke akiwa amekufa akiwa amemkumbatia mumewe. Na kama mnavyojua Washirazi au Waarabu katika sheria zao mwanamke huwa anavaa majuba. Kipindi kile basi wakaikuwa walionekana wakivua juba lile lakiwa wamejifunga wakiwa kama mwili mmoja. Dhumuni lao kujifunga vile ni kwa maana kuonyesha upendo wao kwa yale ambayo walikuwa wanayafanya kipindi kile, kwa maana kwamba walikuwa wanahitaji kama ni msaada basi wapate kwa pamoja, na kama watakosa wakose kwa pamoja, kwa maana sheria ya maji, mkiwa zaidi ya wawili maji yaweza kumpeleka kila mtu sehemu yake. Ilibidi washikane vile kwa ajili ya kuonyesha upendo wao katika kipindi kile. Kama mnavyofahamu sheria ya maji, ukifa katika maji basi utakutwa pembezoni mwa bahari kuanzia kipindi kile. Kwa yale ambao wanafanyika katika eneo hili, bahati mbaya kweli watu wao walikutwa pembezoni mwa bahari na wakaja kuzikwa katika eneo hili, na wale wenyeji walikuwepo na wazawa basi walikuja kuwachukua wakaja kuwazika katika eneo hili. Kama inavyojulikana sheria ya dini ya Kiislamu, kaburi moja haliwezi kuzika watu wawili. Kama jinsi tunavyofahamu, eneo hili limetenganishwa katika sehemu kuu mbili. Kwa wote tunaangalia upande huu, upande wa kulia ndo kazikwa mwanaume, upande wa kushoto basi amezikwa mwanamke. Kaburi hili kwa sasa watu huamini mengi katika kaburi hili. Wengi basi huamini kwa yale ambayo unahusiana na masuala ya upendo. Wengi basi wanaamini kwa wale ambao wanatafuta wenza. Hata ukija kipindi cha Valentine, tunasema kipindi cha wapendanao, utaona wengi wameunga mstari kufika katika magofu ya Kaole kuja kuona haya yanayopatikana katika eneo hili. Basi karibuni tuweze kuangalia haya ndo yanayopatikana katika moja ya makaburi katika eneo kaburi la wapendanao. Mawe ambayo tunayaona katika sehemu hii, hayo madogo madogo, hayo ni manuizi ya watu wanayefika katika magofu ya Kaole kwa ajili ya kuonyesha yale matashi na upendo katika eneo hili. Ni yale ambao wanaweka nuizi katika makaburi, katika kaburi hili kuja kunuia yale ambao walikuwa wanahitaji kuhusu masuala ya upendo katika kaburi la wapendanao.
Cha ajabu na kumbukumbu ya makazi. Tukitoka
Karibuni katika kaburi la tatu na kaburi lenye maelezo na kaburi pendwa katika eneo la magofu ya Kaole. Hili ni kaburi ambalo liko tofauti na makaburi mengine yote ambayo yanapatikana katika eneo hili, ikiwemo likijulikana kama kaburi la Mwanamwali Sharifa. Na Mwanamwali Sharifa, kama tunavyofahamu katika dini ya Kiislamu, neno sharifu ni mwanaume mwenye karma fulani na wasii Mungu aliyompa. Basi huyu ni Sharifat, ambao Sharifati ni cheo cha Kiislamu. Huyu alikuwa ni wa kike, walimuita mwanamwali kwa maana alikuwa ni wa kike, hakuolewa. Lakini yale ambayo waliweza kuyafanya, basi walimjengea kaburi tofauti na mengine. Mtoto huyu alikuwa na wasii na karma. Ni yapi ambayo Mungu alimpa hadi akamjengea katika eneo hili? Mtoto huyu alikuwa ni mdogo na karma alizopewa na Mungu, alikuwa na uwezo wa kutabiri vitu mbalimbali, anatabiria watu ndoto mbalimbali, anawasaidia watu matatizo mbalimbali katika eneo hili. Tukumbuke miaka 800 nyuma Afrika ilikuwa hakuna dini, basi mengi yalikuwa yanapatikana katika eneo hili ni ule uwezo wa Mungu anayempa mtu mmoja mmoja katika kusaidia watu katika kipindi kile. Huyu tunayemwangalia hapa ndo alikuwa ni msaada mkubwa katika ile jamii ya watu wanaotuzunguka katika eneo hili. Mengi aliweza kuyafanya mtoto huyu, aliweza kutabiri mengi makubwa katika eneo hili. Pia inasadikika hata uwepo wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika nchi yetu inaaminika ni hali ya mtoto huyu.
Mtoto huyu aliweza kunena na kutabiri mengi, ikiwemo tukifuatilia historia yetu ya nchi yetu, tunakumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika utafutaji wake wa uhuru ndani ya nchi yetu. Kabla hajapata uhuru, alitembelea mikoa mbalimbali kuomba ridhaa kwa wale wazee katika mikoa mbalimbali na miji mbalimbali ili aweze kupambania uhuru wetu. Tunakumbuka tukifuatilia historia vizuri, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifika katika mji wa Bagamoyo na alipokelewa na wazee wa Bagamoyo ikiwemo kina Sheramia na watu mbalimbali ambao waliweza kuingia katika vitabu vya kihistoria. Basi jinsi tunavyoangalia katika eneo hili, mtoto huyu aliweza kutabiri. Tunamnukuu akisema kwamba kipindi kile alisema nje ya kiongozi walimkuta katika eneo hili. Katika eneo hili kulikuwa kuna kiongozi jamii ya wale Wakwere pamoja na Wazaramo, na mtu huyo alijulikana kama Chief Pazi Kazimwene. Huyo ndo alikuwa anaongoza jamii ya watu weusi katika eneo hili. Lakini mtoto huyo alinena akisema kwamba nje ya kiongozi walimkuta katika eneo hili atatokea kiongozi mwingine, jamii ya watu weusi atajulikana ndani na nje ya eneo hili. Hapo tunaongelea nchi kwa pamoja, tuache wale machifu ambao walikuwa wanaongoza mikoa mbalimbali na wale viongozi wengine, basi walikuwa wanamlenga mtu mmoja. Tunakumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipofika katika pwani hii, basi alikuja kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Alifika mwezi wa Ramadhani, aliambiwa afunge siku 7, na dhumuni la wale wazee kumwambia afunge siku 7 ni ili tusipate uhuru kwa ajili ya umwagaji wa damu, kwa njia ya umwagaji wa damu kama zile nchi za wenzetu walivyokuwa wanafanya kipindi kile. Basi jinsi tunavyokuja kuona katika eneo hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyatimiza yale, lakini baadaye alirudi kule kwenda kupambania uhuru wetu. Tunaona mwaka 1961 tunapata uhuru wetu, na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere miaka ilivyoendelea kwenda alirudi katika ile miji kuja kuomba kurudisha zile baraka za wale wazee. Alirudi katika eneo hili mwaka 1975 kuja kutoa sadaka zake, lakini alivyorudi basi wale wazee walimtamkia, walimwambia wewe ndio yule ambaye uliweza kutabiriwa kipindi kile. Kwa wale wa mwanzo tukumbuke hawakumwambia mwanzo, kwa maana waliamini atakuja kutokea mwingine atakayekuja. Walikuwa wanaamini labda sio yeye, atakuja kutokea mwingine, lakini alivyokamilisha ule upatikanaji wa uhuru wa watu weusi katika eneo hili, basi walimwambia wewe ndio uliweza kutabiriwa, na aliambiwa kuna mtu tayari alishatabiri kipindi kile, na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliomba mtoto huyu, aliomba aje kuona alama ya mtu huyu, lakini mwisho wa siku aliambiwa ameshachelewa, mtoto huyo amekufa. Na aliambiwa basi tunaomba tuone alama yake, ndio aliletwa hapo mwaka 1975 Aprili 24. Alifika katika eneo hili akaja na akaipata historia kama watu sasa hivi wanavyoipata katika eneo hili. Na kwa sasa jinsi tunavyoangalia katika kaburi hili, jinsi tunavyoona ni kaburi ambalo limejengewa tofauti na ni kaburi ambalo limeingia katika vitabu vya kihistoria, na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliomba mtoto aweze kuingia katika vitabu vya kihistoria. Ukiwa na mwanao nyumbani, kama yuko katika kidato cha, kama yuko primary school, mwambie kuonyesha kitabu chake cha darasa la 7 cha Oxford, basi kaburi hili liko juu katika vile vitabu. Lakini yule ambaye yuko form 2 student akionyesha katika kitabu chake cha Oxford cha history, mbele kaburi lake ndo lilikuwa juu. Lakini yote ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndo aliomba mtoto huyu aweze kufanya hayo ambayo walikuwa wanatakiwa aingie katika vitabu vya kihistoria. Kwa sasa kama tunavyoangalia, tumeaminika katika maji ya baraka. Hayo ni mkono wa mtoto huyu, kwa maana kwamba research inavyotuonyesha eneo hili lote lilikuwa ni eneo la bahari, na kama ni eneo la bahari, basi babu zetu maji yalikuwa yanapatikana katika ukanda huu, basi yalikuwa ni maji jamii ya maji ya bahari, yalikuwa yanapatikana ni maji chumvi. Lakini mtoto huu ujio wao katika eneo hili, basi iliaminika kwamba yeye aliweza kutia mkono wake kwa yale yaliyobarikiwa kipindi kile, mpaka maji yale kwa sasa yanaitwa maji ya baraka, maji ya maajabu. Sadikika ni mkono wa mtoto huyu, kwa maana research mbalimbali zimefanyika kuangalia maji yale kwa nini hayana chumvi. Mwisho wa siku kila mmoja anakuja na jibu lake, alibidi ni yale aliweza kuyafanya mtoto huyu na Mungu yale aliweza kumpa kwa sasa. Lakini mtoto huyu alikufa na umri mdogo sana, alikufa akiwa na umri wa miaka 14. Na siku chache baadaye katika kifo chake walifuata vichanga vitatu katika kipindi kile, na hivyo vichanga basi wengi waliamini kwamba hao ni malaika ambao walikuja kumsindikiza mtoto huyu, na mtoto huyu na wale walivyokufa walikuja kuwazungusha katika kaburi lake kuamini kwamba hawa ni malaika ambao waliweza kumsindikiza mtoto huyu. Na walimsikisha, na mtoto wa kwanza ni yule, wa pili ni huyu, wa tatu huyu hapa. Walimzungusha katika kaburi hili kuaminisha kwamba huyu ni mtoto ambao alikuwa na jamii ya utakatifu katika kipindi kile, ndio maana walimwekea katika eneo hili. Na mtoto huyu ukiangalia, ili ufahamu alama zake amekufa kwa muda gani, ukihesabu vitabu hivi ambavyo tunaviona katika eneo hili, kuna vitabu viko 14, ukivizunguka vote basi unapata umri wa mtoto huyu aliozikwa nao katika eneo hili. Kama jinsi tunavyoangalia katika eneo hili, Kwa sasa ndani kuna kitu kinaitwa chetezo, na chetezo ni inaaminisha hii ni sehemu ya kufanya ibada. Wengi huja katika eneo hili, tunapata wageni wa ndani, wageni wa nje, wanaijua historia ya mtoto huyu, basi huja kufanya ibada mbalimbali katika sehemu hii. Na wengi huacha sadaka mbalimbali katika kaburi la mtoto huyu kwa kuamini kila ibada huwa basi huenda na sadaka, basi na hizo sadaka huwa zinaelekea katika sehemu mbalimbali, ikiwemo sadaka zinazopatikana hapa. Vingi kama wakati mnakuja huku, basi mliona baadhi ya misikiti mbalimbali katika eneo hili, fedha hizo zinaelekea kuweka umeme, maji na kununua miswala na vitu mbalimbali. Na pia sadaka zingine, kuna watoto wenye uhitaji katika eneo la kijiji, basi fedha hizo zinapatikana katika kaburi la mtoto huyu, huwa zinaelekea kwa watoto huyu, kwa watoto wenye uhitaji.
Ya watumwa ndipo ilipofikia tokea bara ndani ndani maili 1500 walitembea kwa miguu. Tukitoka hapo twende mpaka
Karibu katika bandari ya zamani, na kama geti letu lilivyotuonyesha, tumeingia katika bandari ya zamani katika eneo la Kaole. Basi hii mwanzo jinsi tunavyoangalia mbele yetu, hii ilikuwa ni bandari ya wazi zamani, lakini ukiangalia kushoto kwetu, kulia kwetu katika eneo la bandari huwezi kuona chochote ambacho kimejengwa kipindi kile, basi ikakuonyesha hii ilikuwa ni bandari. Kwa maana ya hivyo, wageni waliofika katika eneo hili hawakujenga chochote kipindi kile. Zaidi ni kwamba walikuwa wanavuta majahazi yao katika eneo hili, baadaye wanatembea na miguu kwenda kufanya shughuli zao katika eneo hili jinsi tunavyoangalia. Lakini bandari hii kwa sasa imeshakufa, na hii ndio ilikuwa bandari ya mwanzo, iliweza kuingia katika vitabu mbalimbali vya kihistoria mpaka zikaamka bandari nyingine, ikiwemo sababu ya bandari hii kufa. Sababu ya kwanza ni kupoteza kina chake cha maji katika eneo hili, na sababu ya pili ni kujaa miti hii ambayo tunaiona mbele yetu, miti ya asili, miti aina ya mikoko ambayo tunaiona mbele yetu. Lakini pia sababu ya tatu ni watu walipatelekeza eneo hili, na sababu ya nne, eneo hili tukumbuke mwanzo iliitwa ardhi yenye rutuba pamoja na unyevunyevu. Basi mwishoni mwa karne ya 17 kwenda 18, eneo hili lote lilipoteza rutuba yake pamoja na ule unyevunyevu kama mwanzo ilivyokuwa inaitwa. Kwa sababu ya watu kutekeleza eneo hili ni watu walihama hapa wakaelekea katika pwani ya juu. Zamani Bagamoyo ilikuwa inaitwa pwani ya juu kabla hata haijaitwa Bagamoyo wala kabla haijaitwa Bagamoyo ilikuwa inaitwa pwani ya juu. Ukija kijiografia katika eneo la Kaole, basi utakuja kuona sehemu hii iko chini, lakini eneo la juu ni katika eneo la pwani ya Bagamoyo juu zaidi. Kwa hiyo eneo hili hapa, miti ya mikoko iliyojaa katika sehemu hii ni kuna miti aina nyingi ya mikoko ambayo tunaiona katika sehemu hii. Duniani tuna aina 80 tofauti ya miti ya mikoko, lakini East Africa tuna aina 10 ya miti ya mikoko ambayo ni muhimu, ambayo inajulikana zaidi. Lakini katika pwani yetu hii tuna species zaidi ya 5 ambazo zinajulikana zaidi, lakini mbili zinaonekana kwa haraka, kwa maana ya tatu zinaonekana ndani zaidi katika mji huu. Tukisogea kwa hapo tunaona ya kwanza hii tunaita mkoko mweupe kwa lugha ya Kiswahili, lakini tunaita Avicennia marina kwa lugha ya kiscientific name, lakini ni mikoko mweupe kwa lugha ya Kiswahili. Ndivyo kwa sasa watu hutumia. Kwa lugha ya Kiingereza wanaita white mangrove ambayo. Lakini kuna species nyingine tofauti ambayo tunaiona katika eneo hili ni mikoko ambayo imejaa katika sehemu hii. Hii ni mkoko tunasema ni mkoko mweusi au tunaita Rhizophora zocafra kwa lugha ya kisayansi, lakini tunaita ni mkoko mweusi katika eneo hili kama jinsi tunaweza kuangalia katika eneo hili. Lakini miti ya mikoko ina faida mbalimbali nje tu ya kufanya bandari hii kafa kipindi kile, basi katika eneo hili jinsi tunavyoangalia mikoko ina faida mbalimbali. Material ambayo iliweza kutumika katika kujengea yale majengo, jinsi tunavyoangalia majengo ya zamani, ukitembelea Bagamoyo utaenda kuiangalia katika site mbalimbali ambazo majengo yake bado hayajadondoka, bado yako mpaka sasa. Miti ya mikoko ndio ilikuwa inaekezea juu ya zile paa, kwa maana miti ya mikoko si rahisi kuliwa na wadudu, kwa maana inaota katika maji chumvi. Kwa hiyo testi ya ladha ya miti hii basi itakuwa ni ladha ya chumvi, kwa hiyo wadudu hawezi kula kwa haraka. Ndio maana wageni waliweza kutumia miti hii. Lakini faida nyingine ya miti ya mikoko, inaisaidia kupunguza mmomonyoko wa ardhi katika eneo la bandari. Ni kinyume zaidi ni kwamba inatunza bahari katika eneo. Lakini pia kuna baadhi ya viumbe hai ambao wanategemea miti ya mikoko katika kutagia na vitu mbalimbali. Ikiwemo kuna viumbe mbalimbali ambao tunaviona katika sehemu hii. Kuna hawa tunawaita tondo. Hawa tunawaita tondo. Hiki ni chakula kikubwa sana cha jamii ya wale wanaitwa katika eneo hili, Wakwere pamoja na Wazaramo. Ni chakula cha moja, tunasema ni moja ya vyakula vya baharini ambavyo vinapatikana katika eneo hili. Lakini ukiangalia kule hivi wanakaa pembezoni mwa Mizizi ya miti hii ya mikoko, kwa sababu inawasaidia kutengeneza joto katika mizizi hiyo, baadaye wanaanza kutaga katika eneo. Lakini baadaye tunaweza kuona baadhi ya kaa, tunasema ni kaa weusi ambao tunaona katika eneo hili zaidi ni wakubwa, wanapatikana ndani zaidi, basi hutumika katika eneo hili kama jinsi tunaweza kuwaona. Kwa hiyo ni moja ya shughuli za kiuchumi za watu wa jamii wanaotuzunguka katika eneo la magofu ya Kaole, basi huruhusiwa kuja kutafuta vituo hivi kufanya kama sehemu ya biashara yao na kujitafutia vipato vyao vya kila siku katika eneo hili. Ni moja ya faida ya miti aina ya mikoko. Ndio maana miti ya mikoko hulindwa sana na serikali, kwa maana inatunza bahari, na wengi tunawasihi ni vyema kulinda mikoko na kulinda bahari yetu katika eneo la pwani. Karibuni. Okay, tumemaliza tour yetu katika eneo la magofu ya Kaole na historia ya mji wa Kaole ilihamia mwishoni mwa karne ya 17, basi wenyeji walihama katika eneo hili, walihamia katika pwani ya juu, kwa sasa inajulikana kama Bagamoyo mjini. Kwa hiyo karibuni sana na mnakaribishwa kufika katika magofu ya Kaole, familia, wenyeji, watu wa nje, mnakaribishwa kuja kujionea historia kubwa ya wazawa na wageni na shughuli za biashara za uchumi zilizoanza kukua katika mji wa Bagamoyo hapo ilipoanza kustati katika maeneo mbalimbali. Karibuni. Kwa majina naitwa Khalid Abdul Juma Laiza, mwongoza wageni katika magofu ya Kaole. Karibu tena.
Historia ina nguvu mwayego. Down little town Bagamoyo, historical town.